Naiona mara 7 mfululizo.
Ah, unaiona hiyo?
Yaani watu nao mpaka wamheshimu Engineer Hersi.
Okay.
Wamheshimu Engineer Hersi. Wameanza kwenda taratibu. Leo hii mwana Yanga popote ulipo unavimba kifua mbele ni kwa sababu ya Hersi na wenzake. Maisha yanabadilika. Maisha ya sasa hivi yanabadilika. Leo hii Dar es Salaam Young Africans, mashabiki na wanachama walipa ada, tunajiandaa kumpokea Depo, mchezaji hatari kutoka Angola. Tunajiandaa kumpokea Starboy all the way from Uganda, Allan Okello pale airport. Wananchi wote tunakwenda kukutana airport kumpokea Allan Okello na Depo. Maisha yanabadilika. Lakini leo hii mashabiki wa Simba wanajiandaa kwa ajili ya kwenda Mbezi kwa Magufuli, kwa ajili ya kwenda kumpokea Clatous Chota Chama na yule mchezaji mwingine kutoka Mbeya anaitwa nani? Mbeya City.
Nani?
Wanajiandaa kwenda kuwapokea pale Mbeya. Maisha yanabadilika.
Oh, unajua unakupokea tena Ubungo.
Wanajiandaa kwenda kumpokea Clatous Chota Chama Mbezi kwa Magufuli.
Mbezi. Wanakuja kupenda na basi.
Anatoka Singida. Na huyu mwingine sijui Majogoro sijui nani anatoka Mbeya. Wote wale makutano yao ni pale Mbezi ya Magufuli, kituo cha mabasi yanayotoka mikoani. Lakini sisi watu wa Yanga tunajiandaa kwenda airport Terminal 3 kwenda kumpokea Allan Okello Starboy all the way from Uganda.
Kijana gani?
Tunaenda kumpokea kijana kutoka Angola. Kumbuka hawa wote ni wachezaji ambao wametoka kucheza AFCON.
Wote.
Yaani engineer anakwenda kutuletea wachezaji kutoka AFCON. Wewe unakwenda kuchukua wachezaji ambao hata kwenye majina ya kufikiriwa kwenda AFCON hakuna. Ziko taarifa tumezipata kwamba timu ya Manchester United kutoka Uingereza iko mbioni kumnyemelea Djigui Diarra screen protector.
Ah, hizo taarifa umezitoa wapi?
Na ofa imekuja.
Wewe umezitolea wapi hizo?
Taarifa nilizozipata tumekataa. Man U pamoja na PSG wanamtaka Djigui Diarra.
Umekataa? Ah,
Lakini Yanga tumekataa ofa ya Diarra.
PSG na Man U umekataa ofa yao.
Ofa tumekataa.
Hatutaki ofa Yanga. Yala ondoka.
Mbona vitu hivyo? Imekuja ofa wanamtaka. Ngoja nikwambie, wakati michuano ya AFCON inaendelea, wawakilishi wa Man U, wawakilishi wa PSG, Sevilla na vilabu vingine walikuwepo pale jukwani. Mpaka Kylian Mbappe alikuwepo kutoka Madrid, naye amekuja kuangalia vipaji. Timu nyingi za Ulaya zimevutiwa na kiwango cha Djigui Diarra screen protector.
Mpaka Real Madrid alipigwa na Barcelona.
Ofa zilizokuja mbele ya Engineer Hersi ni mbili. PSG na Man U wanamtaka Djigui Diarra screen protector.
Walikuwa nao watu.
Hersi amekataa. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo niwaambie na Yanga, lipa ada yako haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Kata kadi ili ukaitendee haki furaha unayopewa na Djigui Diarra screen protector. She, watu wa Yanga hatari. Tunamuokotesha Diarra mpaka mwanamama anamuokotesha shilingi 500 Diarra. Diarra anathamini ile jero aliyopewa na mwanamama, alafu Diarra aende kule Ulaya akacheze. Yaani awaache watu ambao wamemheshimisha aende Ulaya. Diarra tunaye na tunatamba naye. Nimewashauri viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, kama Man U anamtaka Diarra aje ajenge uwanja pale Jangwani mkubwa kushinda Benjamin Mkapa kwa gharama zake, kila kitu chake, tutampa Diarra.
La sivyo
Vinginevyo abaki pale pale. Ogopa matapeli.
umekataa Diarra auze.
PSG, nenda kamuulize yule mchezaji wa PSG yule.
Nani? Dembele au nani?
Hapana, yule anacheza timu ya taifa ya Morocco, kapteni Hakim
Nani? Hakimi? Ashraf.
Ashraf. Yule anaambiwa, anaulizwa, huyo mchezaji unamfahamu huyo golikipa? Anaangaliwa Diarra anacheza timu gani? Anasema Dar es Salaam Young Africans from Tanzania. She mpaka sasa hivi nenda kwa Hersi kaonge naye. Ofa zilizomfikia mezani za kumtaka Diarra zipo ngapi kutoka Ulaya? Achana na hapa Afrika, hapa tumekataa. Nyinyi tena ndio msisogee kabisa, hamna hela. Man U wanatoa hela mzigo, ofa hii hapa.
Hersi anaangalia anasema bado. Bado hamjasema. Screen protector.
Kizinga.
Yaani mali inaondolewa kwenye michuano ile, lile goli la bahati mbaya.
Oh.
Lakini amewakatalia wengi. Kawaulize sasa hivi Waarabu kule wanavyolia.
Kawauliza.
Watunisia wale. Mpaka leo kwenye vitabu vya kumbukumbu zao hawatakuja kumsahau katika maisha yao. Djigui Diarra screen protector.
Washamwandika Diarra.
Wamemwandika pale, huyu mtu tusije tukakutana naye. Hatari.
Kizinga.
Naam.
Tukiangalia Yanga amekuwa na mwendelezo mzuri sana kila kunapokucha. Tukiangalia juzi majuzi kati Simba ametoka kanyaga na Azam na kila siku imekuwa anakanyaga kanyagwa. Je, kwa mwendelezo wenu ulivyokuwa mzuri design hii ni kwamba wana kitu cha kuchukua wani?
Wana kitu kwetu?
Cha kuchukua.
Vipo vingi sana. Na kwanza umenikumbusha kitu. Nitumie nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa Madunduka. Mwenyekiti wa Madunduka ameonekana katika hafla fupi ya chakula cha wachezaji kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameonekana akizungumza na alinyanyuka kwenye kiti chake akamfuata makamu wa rais wa Dar es Salaam Young Africans Arafat Haji Vice, akienda kumuomba ushauri. Bwana, ni kiasi gani niweze kufanikisha timu yangu mimi nafungwa fungwa ovyo?
Kumbe.
Anamwambia Arafat, nifanye nini? Kachukua karibia dakika 2 hivi kumsikiliza Arafat anamueleza nini. Arafat anamwambia nenda kafanye scout, nenda katafute wachezaji bora ambao watakuja kukupa kitu, walau hata kunipa challenge na mimi Yanga upata tasare. Lakini usilete wachezaji ambao ni mabouncer. Sio, umeelewa? Wote tumeshuhudia mechi ya Simba na Azam pale Unguja, New Amani, Zanzibar, Guantanamo. Tumeshuhudia mchezaji wa Simba Chamou Karaboue anakwenda kuruka teke la balaa kumlukia bwana mdogo Zidane Sereri katika maeneo yake ya mafichoni huku. Kile kitendo kinahatarisha kupata watoto kwa Zidane Sereri. Usikute mpaka sasa hivi sehemu zake za mafichoni hazipo zile.
Ziweke wapi sasa?
Lile teke linazingoa lile. Kwa hiyo wana kila sababu ya kujifunza kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Angalia ni kiasi gani wamekuwa na ukuta bora. Ukiangalia kushoto na kulia kote kote. Ukiangalia pale safu ya ulinzi Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, bwana Ibrahim Bacca nayo ofa yake pia imekuja, lakini bado Hersi amekataa.
Yaani baba kashuka tu.
Yes, ofa ya Ibrahim Bacca, taarifa nilizonazo imetoka katika timu moja inaitwa Sevilla kutoka Uingereza. Kumbuka Sevilla ni timu ambayo imekuwa mwiba mbaya sana. Yes, Sevilla ndio kutoka Spain hiyo. Inatoka Spain.
Spain.
Timu hiyo imetoka Spain. Kuna timu ya Sevilla na Aston Villa. Ziko mbili, haya majina yamefanana fanana. Aston Villa ndio inatoka Uingereza, Sevilla inatoka Spain. Kwa hiyo ofa imekuja kwa ajili ya kumtaka Ibrahim Bacca, lakini bado nao pia nimeambiwa kwamba ofa ile ni ndogo, waongeze pesa. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona safu ya ulinzi wa Dar es Salaam Young Africans ilivyosheheni na kushiba. Safu ambayo imekwenda kuonyesha ubora mkubwa katika michuano ya AFCON. Yaani ule ukuta ndio uliokwenda kuwaonyesha wa Morocco kwamba Tanzania tulikuwa tunakwenda kuchukua kombe la AFCON. Lakini kwa kuwa wa Morocco ndio waandaaji, wakakaa na jopo la waamuzi pamoja na makamisa pamoja na viongozi wa Morocco kuhakikisha Tanzania inafukuzwa kwenye michuano ya AFCON. Sisi tumefukuzwa. Tanzania tumefukuzwa, tulikuwa tutakiwi sababu tulionekana kuwa wabaya. Angalia TaifaStars, ukuta wake unashindwa kuruhusu kama walivyoruhusu. Angalia walivyokutana Morocco, amekutana na nani mechi ya mwisho?
Kwa mwisho ya juzi ya Kameruni.
Kameruni. Na Kameruni, umeona kipigo walichopigwa Kameruni. Yaani Morocco ameshinda kiwepesi. Mpaka Morocco mmoja anasema timu iliyokuwa inatusumbua sisi ni Tanzania kwa sababu ngome yake ilikuwa haipitiki. Ukuta kule kuna Ibrahim Bacca.
Ila naniliu Kameruni
Kameruni ukuta wa Chemaroni Fondo. Ukuta wa Yeriko.
alikuwa anakiwasha.
Ukuta wa Yeriko. Watu wamepita kama wanaenda kanisani.
Geuzwa geuzwa.
Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wana vitu vingi vya kujifunza, na nimezungumza wazi kama nahodha wa mashabiki. Sihitaji kusikia shabiki yoyote wa Simba analalamika baada ya kipindi cha usajili kufungwa.
Kwa nini?
Dirisha likifungwa nikikuona wewe Mandala Unalalamika kuhusu Mangungu, nikikuona wewe K Mziwanda unalalamika kuhusu Mangungu, GB 64, mzee wa Saruti na wengine wote kina Dr. Mohamed, nikikuona unalalamika kuhusiana na namna gani Simba ameshindwa kufanya usajili, mmefungwa na Yanga tarehe 1, si vitu gani unalalamika, mimi nakuchukulieni hatua za kisheria. Sasa hivi mimi na Kamanda Muliro tunaongea meza moja. Na ni swala la kumwambia Kamanda Muliro kamata huyu anaosumbua Tanzania. Sasa hivi ni nchi ya amani. Watanzania wanataka kusikia vitu vizuri, hawataki kusikia kelele zako baada ya Yanga kumfunga Simba. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha mnaruhusiwa. Hili ni dirisha liko wazi.
Kwani wanatakiwa kusajili kwani?
Hili dirisha liko wazi kwa ajili ya mashabiki pia. Walalamike kwa viongozi wao wakawatafutia wachezaji. She, michuano ya AFCON inakwenda kumalizika. Kuna timu nyingi zimerudi nyumbani. Umeshindwa kuwa hata na jicho la kuangalia kwamba yule anatoka nchi ya Zimbabwe atatufaa, huyu anatoka hapa atatufaa. Umeshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo usipofanya usajili, wewe endelea kuchukua wachezaji Mbeya City kumpelekea mwalimu ambaye amefanya vizuri South Africa, ndio unampelekea, si msiba huo? She, unamchukua huyu kijana anatoka Mbeya City, sio Majogoro sijui nani, unampelekea kocha ambaye ameuza wachezaji kwenda Mamelodi Sundowns, ameuza Orlando, unakwenda kumdhalilisha kocha yule pale Kibonge. Kocha anataka kuona wachezaji kutoka AFCON na amewaambia nileteni wachezaji kutoka AFCON. Wewe unampelekea wachezaji wanaocheza Ndondo Cup. Naiona mara 7 mfululizo.
Ah, unaiona hiyo?
Yaani watu nao mpaka wamheshimu Engineer Hersi.
Okay.
Wamheshimu Engineer Hersi. Wameanza kwenda taratibu. Mwenyekiti kaenda kumfuata makamu wa rais. Bwana nielekeze mbinu, tunafanyaje? Ameonekana. Nenda katembele, kuna chombo kimoja cha habari hivi utaona wakati anazungumza naye. Baada ya kumshibisha baba akasema asante bwana na akaondoka.
Kodi kachukua.
Hey.
Sasa Kizinga, mwisho kumalizia.
Naam. Asante. Mimi bwana cha kumalizia ni kuambia tu wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasapoti viongozi wetu kwa kulipia ada zetu za wanachama na kukata kadi. Hilo ndio jambo kubwa sana. Tuna mambo matatu ya msingi sana ambayo tunatakiwa wanachama na mashabiki tuyafanye. Jambo la kwanza ni kukata kadi yako ya wanachama ili ukaitendea haki klabu yako inayokupa furaha. Wakati wewe unakumbana na matatizo mbalimbali, maybe ya kugombana na mkeo, kufanya hivi, lakini huku faraja yako ikiwa ni Dar es Salaam Young Africans ishinde kwenye mechi, furaha yako inakuwepo. Lakini vile vile unatakiwa kuitendea haki kwa kulipia ada na kukata kadi. Jambo lingine ni kiasi gani tunatakiwa kununua bidhaa za klabu kwa manufaa ya klabu. Jambo lingine na la mwisho, tunatakiwa kujaa sana katika mechi zetu kwa ajili ya kusapoti timu yetu kwa kulipa viingilio husika, tukasapoti timu yetu. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo ni majukumu matatu ambayo sisi wanachama na mashabiki tunatakiwa kuyafanya. Maybe kuna mtu anaweza akawa hajui majukumu yake. Unaipenda Yanga lakini hujui nini ambacho unatakiwa ifanyie Yanga. Sawa? Kitu ambacho unachotakiwa kuifanyia Yanga cha kwanza ni kukata kadi yako ya wanachama kama huna. Jambo la pili ni kuwa unalipa ada 24,000 kila inapofika mwisho wa mwaka au kila inapofika wakati wa wewe kulipa ada. Jambo la tatu ni kununua bidhaa za Dar es Salaam Young Africans na kwenda kujaa viwanjani ilipo Yanga uwepo.
Sasa
Kazi kubwa sana, ndio majukumu yako. Kama ulikuwa hujui wewe jamaa wewe. Kama ulikuwa hujui ndio nimekwambia hapo sasa. Usio kama Simba. Mimi nakwambia unaona Coast wale. Coast ni bora kuliko hata Simba. Kwa sababu Coast wana kadi za wanachama. Hawa jamaa hawana. Hey.